Mara vijana mjambo?
Tunaumwa.
Na nini?
Mimi hapa nakohoa wiki ya 8.
Wiki ya nani?
Yule pale kaiba
Una biashara yenu?
Huyu naye mwaka mzima.
Mwaka mzima unajikuna?
Najikuna mwaka mzima.
Sasa nasema hivi, kwa Yesu kuna pumziko.
Amen.
Kwa Yesu haya matatizo yenu yote yatakwisha na kila mtu atajisikia kama kawaida.
Amen.
Biashara itatoka, mwenye kuchomwa chomwa na vichomi vitakwisha, mwenye kujikuna naye pia ataacha, huyu anayekohoa kama mwenye kifaduro naye pia ataacha. Kwa mambo yote yatakuwa fresh tu. Hapa shida ni kutaka tu kumpokea Yesu, yaani kukubali tu, hamna jinsi.
Sasa mchungaji, baba mchungaji, tufanyeje?
Nasema hivi, hapa ni kumpokea Yesu tu, hakuna kitu kingine.
Kutoka wapi?
Kumpokea Yesu. Yesu anakuja.
Basi tupe.
Ndio kama hivyo. Sasa nasema hapa alipofikia, mnatakiwa mpige magoti ili muongozwe sala ya toba.
Magoti gani
Piga magoti, hata kulala lala tu. Tuombe. Sala ya toba. Kuanzia sasa semeni hivi: Bwana Yesu, tunakuja sisi wagonjwa.
Bwana Yesu, tunakuja sisi wagonjwa, kuanzia leo utupokee, futa majina kwenye kitabu cha andika majina yetu katika kitabu cha kuanzia leo tumekukiri wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Kuanzia leo utupokee. Futa majina yetu kwenye kitabu cha hukumu. Andika majina yetu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo tumekukiri we kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Amina.
Tuombe mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu tunavunja na kuharibu biashara, tunazifungua kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa ajili ya wakati saa Mungu upate kuonekana sasa ndio kupigania. Baba, utaanza kufungua siku na saa Mungu.
Uzima tunatamka juu ya watumishi wako hawa ambao wamekupokea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Baba, biashara mkono Mungu, achia kuendelea kuwabariki Mungu. Kila kichomi kuishe, kila mwenye kujikuna viishe kuanzia sasa katika jina la Yesu na manakushukuru sasa na hata milele.
Tunakushukuru Bwana kwa maana wewe unajibu, ndiyo Mungu uliye hai. Asante Bwana.
Amen.
Amen.
Vijana mbarikiwe. Na bure tu.
Hata shilingi 10.
Asante. Sasa nasema hivi, na mimba sasa tangazo. Leo ni Jumapili. Nasema kuanzia kesho Jumatatu mnakuwepo hapa kanisani kwa ajili ya mafundisho.
Tukija kila siku ni dhambi mchungaji.
Hamna shida, njoni tu kila siku mchungaji, nitakuwepo kama kawaida, nitahudumia watu wote bila matatizo, ili huku kujiwashewasha na kujikuna kuna huku kuache, na mwenye kifadulo kiishe kabisa moja kwa moja kuanzia sasa.
Asante.
Amina.
Ameniokoa Yesu, Emmanuel
Emmanuel ameniokoa.